Kwa rafiki yangu Wenje, kwa kifupi sana, tumefika hapa tulipo kwa sababu yako. Kwa kifupi sana, tumefika hapa tulipo kwa sababu yako. Ndugu zangu wanachadema, kujenga network ya chama kama hii tulionayo, tukiua hiki chama itakuwa hasara kubwa sana kwa nchi yetu. Mtu asikudanganye na watu ambao wanakaa wanafikiria kujenga taasisi kama hii ni mchezo. Ndio maana mimi na Mheshimiwa Freeman Mbowe amejenga na ameshirikiana na sisi wengine, tumejenga, tumefika hapo tulipo. Mheshimiwa, mwachie mtu mwingine akuoneshe na yeye anaenda wapi. Hatuwezi kuafodi kuua matumaini haya. Itachukua kizazi kingine kuja kujenga taasisi kama iliyoko hapa. Hii ni taasisi ambayo inashindana na serikali kila siku. Tuko kila mtaa, tuko kila kitongoji. Hakuna chama kingine chochote, mtu asikudanganye. Hakuna chama kingine chochote tofauti na CCM inayotumia network ya dola. Hamna taasisi nyingine ambayo ina network kama hii. Haipo. Haipo. Wala mtu asikudanganye. Na hatuwezi kuafodi kuua taasisi hii. Sio kwa sababu ya Chadema tu. Mimi nimepigiwa na wazee wastaafu, nimepigiwa na viongozi wa dini, nimepigiwa na watu, nimekuwa katika kipindi ambacho nimejifunza sana. Hii taasisi ni tegemeo kwa Watanzania. Na mtu asikudanganye, hata wana CCM wanaopenda nchi yetu hawataki Chadema ife. Na hatuwezi kukubali Chadema ife. Ninaomba wale vijana wanaotembea wanatukana viongozi waache. Wengine wanajiita ni viongozi wa hiki chama, waache kutukana viongozi. Nani hajui gharama ambayo Tundu Lissu amelipa kwenye chama hiki? Nani hajui? Tunakuwa na taasisi gani ambayo leo mtu anayekemea rushwa anaitwa mropokaji? Kwamba tufiche madudu ndani ya uchafu. Rushwa ni rushwa, haina jina jingine. Rushwa ni rushwa na tutaikemea. Utofauti wetu na CCM, chama chetu kilijijenga katika kupigania Watanzania kuwa na nchi ambayo ni corruption free, nchi ambayo haina rushwa. Chadema ilijengwa na kushambulia mafisadi. Uongo kweli? Chama kikuu cha upinzani kilikuwa CUF. Kilipoanza kuona aibu kuzungumza kuhusu rushwa, kikafa, Watanzania wakakihama. Leo nani anasimama anasema tuogope kusema rushwa? Tutasema rushwa, ukila rushwa ndani ya chama tutakutaja kwa jina na tutasema wewe ni mla rushwa. Ukila rushwa serikalini tutakwambia wewe ni mla rushwa. Tukiongoza nchi ukala rushwa ukiwa ndani tutakufunga hata kama wewe ni mwenzetu. Lissu ni mkweli, ni mwadilifu, ni muwazi. Tunaweza kutofautiana mimi na yeye vitu vidogo tu, wakati gani wa kusema, hivyo ni vitu vya kawaida. Lakini Lissu ni mtu mkweli, mwazi, mwadilifu na msafi. Tunaelewana vizuri? Na msafi. Na huyo ndiye anastahili kuwa kiongozi wa chama chetu kwa sasa. Kwa watu wanaokaa hapa wanashambulia viongozi, wanamtukana mwenyekiti wetu kwa kazi aliyofanya. Mimi siungi mkono mtu kumtukana Freeman Mbowe. Na bahati nzuri sijasikia kabisa mtu anamtukana kwa matusi, lakini nimesikia watu wanamtukana Lissu. Kiongozi wa chama chetu anasema Lissu ni mropokaji.
Hizi ni kauli za CCM. CCM ndio wamekuwa wakisema wale tunaosema ukweli ni waropokaji. Na sisi tumekuwa tukifurahi kuitwa na CCM hivyo. Lakini mwanachadema, rekodi ya Lissu bungeni for 10 years na nchi hii, Lissu amekuwa mtu anasema ukweli muda wote, anashambulia ukweli, na huyo ndio mtu tunamhitaji. Lazima tujenge jamii ya watu wasema kweli, watu waadilifu, watu wanaomwogopa Mungu, watu wanaolenga kupigania wanyonge, watu wanaokwenda kuwa sauti ya wasiokuwa na sauti. Hicho ndio chama ambacho kilijengwa na Freeman Mbowe na Edwin Mtei na Bob Makani, na ndio chama ambacho tunakwenda kukirudisha kwenye ule msingi wake wa awali kwenda mbele. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari na wanachadema, nataka niseme mbele yenu kwamba mimi John Heche nina uzoefu, nina uwezo, nina nguvu, nina maarifa ya kuwa makamu mwenyekiti wa hiki chama, nikamsaidie mwenyekiti wa taifa, tuunde sekretarieti mpya ya chama chetu, tuunde na tuhuishe majimbo, tusimamie usajili wa chama, na twende kwenye slogan inayosema no reform no election. Na tutakaposema hivyo hatutasema kwa maneno tu, tutasema kwa vitendo, na wanachadema watatunga mkono na Watanzania watatunga mkono, kwa sababu tukiruhusu nchi hii viongozi wasitokane na kura za watu, viongozi hawatawaheshimu watu, watawadharau watu. Silaha pekee inayomsababisha mbunge akae bungeni apigane kwa ajili yako ni kama kura yako inaweza kumweka na kumuondoa madarakani. Silaha itakayomsababisha mbunge aje kwako amepiga magoti na akaseme jambo lako bungeni na akalisimamie ni kama kura yako ina uwezo wa kumweka na kumtoa madarakani. Tukiruhusu nchi hii viongozi wao wanawekwa na idara za usalama wa taifa, hao viongozi hawatawajibika kwa wananchi, watawajibika kwa idara za usalama wa taifa. Na hilo jambo mimi na Tundu Lissu ndio tunataka kulisimamia. Na hilo jambo ndio litakaloleta maono mapya na mwanga kwenye nchi yetu. Sio watu wachache ambao wanataka kupasua chama hiki kwa maslahi ya vitu ambavyo tusipojua. Na watu wasije hapa wakati kuna vitu hatuwezi kusema, tusiende huko. Narudia tena, tusiende huko. Mimi nimekuwa mjumbe wa kamati kuu kwa miaka 11 na hakuna mtu anayedauti uadilifu wangu kwenye chama hiki. Nimekuwa kwenye kamati nyingi ikiwemo kamati ya maridhiano. Niliteuliwa. Kati ya watu watano niliteuliwa. Na kuna wengine nimeona wanasema Heche alishindwa wenyekiti. Hulka yangu kwenye uchaguzi, watu wa Serengeti wanajua hapa, sihongi rushwa kuomba uchaguzi. Na niliposhindwa mwenyekiti aliniteua kwa sababu anajua mimi ni mashine, nilikuwa nimeshakuwa mwenyekiti wa vijana. Sikuteuliwa tu kama vile mtu yoyote tu, niliteuliwa na impact mnaijua. Hata wakati chama hiki kimeshambuliwa, mwenyekiti hayupo, mwenyekiti alikuwa nje ya nchi, Lissu alikuwa nje ya nchi, sio? Wakina Wenje, Lema walikuwa nje ya nchi. Watu tuliobaki hapa na tunashambulia na hatukurudi nyuma tulikuwa wangapi? Kwa hiyo watu wasiseme seme tu hapa. Mimi niliambiwa baada ya Lissu kupigwa risasi kwamba mtu atakayefuata kushambuliwa ni wewe, na niliambiwa na credible source kutoka ubalozi mmoja mkubwa sana Tanzania. Nikamwambia I will die inside my country. Kwa jamani, tusiuziane uoga.